Naitwa Rebecca Gyumi, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Msichana Initiative. Niseme tu kwanza, kama wanaharakati wapigania haki za wanawake na wasichana nchini Tanzania, tumekutana leo tukiwa na wawakilishi wa kutoka pande mbalimbali za nchi yetu kwa ajili kwanza ya kuangalia matarajio na mapendekezo ambayo tungependa kuyaona katika marekebisho ya sheria ya ndoa, hasa vifungu vinavyoruhusu ndoa za utotoni. Na niseme kama wanaharakati pia wa masuala ya wanawake na wasichana, inatupa nguvu sana katika kipindi tulicho nacho sasa hivi, kwa sababu pamoja na kwamba kiongozi yoyote, haijalishi jinsi, ana jukumu la kuhakikisha ustawi wa nchi yake na taifa lake, ikiwemo kuangalia marekebisho ya sheria kandamizi kama hii, lakini tunaamini kabisa wakati tuliopo, kwa kupitia viongozi wanawake wengi ambao wameendelea kuaminiwa katika nafasi mbalimbali za maamuzi, ikiwemo Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini vile vile sasa hivi tunaona Mheshimiwa Tulia amependekezwa kuwa spika, na tunaamini itakapofika wakati kama bunge litampitisha, maanake tutakuwa tuna kiongozi mwingine katika muhimili ambaye ni mwanamke, na naamini anaifahamu hii ajenda vizuri. Matumaini yetu sasa ni kwamba kwa kuwa na wanawake viongozi wengi katika nafasi mbalimbali za maamuzi ambao wanafahamu ajenda vizuri ya wanawake, basi wataweza kusimamia maslahi mapana ya wanawake ikiwemo marekebisho ya sheria hii. Na mimi niseme tu Mheshimiwa Tulia tumeshamuona katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika swala hili la ndoa za utotoni akionyesha utayari wake kwamba hata miaka 18 anaona ni midogo. Kwa hiyo mimi napenda kusema au kumpa mategemeo yetu kwamba wanawake tunaamini kwa sababu wao ni viongozi wanawake, wanaifahamu ajenda yetu vizuri na wataibeba vizuri. Lakini sio tu kama wanawake, kama viongozi wanawake, lakini kwa sababu viongozi ni viongozi wa taifa hili na wana jukumu la kubeba na kusimamia maslahi na ustawi mkubwa wa jamii yetu.
Mimi naitwa Jebra Kambole, ni wakili wa kujitegemea hapa Tanzania. Kimsingi kwa mkutano wa leo ambao ni kwanza Msichana Initiative wanafikisha miaka 6, lakini pia tunajadili kuhusiana na mapendekezo ya wadau mbalimbali kuhusiana na mabadiliko ya sheria ya ndoa na namna gani nataka serikali engage ili iweze kufanya mabadiliko hayo. Lakini kwa hatua ambayo tumefikia mpaka sasa, bado tunajaribu kujadili mswada kujua namna gani mapendekezo yetu, tunataka sheria iwe ya namna gani, vifungu gani serikali wafanyie mabadiliko hasa kifungu cha 13 na 17. Kwa hiyo kwa siku ya leo tulikuwa tuna mswada mbadala ambao tunafikiri ni serikali muhimu wakaupata, wakaufanyia kazi ili kuweza kuangalia kwa namna gani unaweza kuisaidia kufanya mabadiliko mbalimbali ya sheria ya ndoa na hivyo kuepuka madhara ya ndoa za utotoni ambazo kila mtu anazifahamu so far mpaka sasa: madhara ya kiuchumi, madhara ya kisaikolojia, madhara ya kisheria, lakini madhara ya kiafya kwa watoto wa kike. Kwa hiyo ni muhimu sana serikali kulifanyia kazi hili swala. Serikali ifanye mabadiliko ni kuona kwamba tuna sheria ambayo mahakama ishatoa maamuzi lakini bado haifanyii marekebisho, ambao mahakama ishasema inakiuka mikataba mingi ya kimataifa, inakiuka katiba, lakini mkanganyiko kati ya sheria ya ndoa, sheria ya mtoto, sheria ya makosa ya jinai, vyote hivyo vinakuwa viendani pamoja. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na mabadiliko ya sheria ya ndoa ambayo sasa imepitwa na wakati tangu mwaka 1971, kufanyia marekebisho iendane na wakati wa sasa.
Kwa majina naitwa Nancy Ares Kasembo, ni mwenyekiti wa Baraza la Watoto Tanzania, natokea mkoa wa Shinyanga. Leo tuko hapa kushiriki katika kikao kinachohusiana na mabadiliko ya sheria ya ndoa ambayo ilikuwa ni kipengele cha 13 na cha 17 ambavyo vilikuwa vinaendelea kumkandamiza mtoto wa kike katika nyanja mbalimbali, kwamba kumfanya mtoto wa kike asiendelee kufurahia haki zake, lakini pia mtoto wa kike asiendelee kutambua fursa mbalimbali ambazo baadaye zingekuja kujenga jamii ambayo iko sawa. Kwanza tunawashukuru Wasichana Initiative kwa kuangalia changamoto za msichana, kwa kuona kwamba hizi sheria zinatakiwa kubadilishwa, kwamba vifungu hivi ni kandamizi. Kwa sababu kama tangu hapo awali wangekuwa wanatengeneza hizi sheria kwa kuangalia labda baadaye itakuwaje, maana kwa sasa sheria inaenda kubadilishwa kwa kuangalia vision ya baadaye itakuwaje. Labda kwa baadaye sheria zingetungwa kuangalia vision ya mtoto, labda kwa kutoka kukandamiza misingi ambayo ingekuwepo, leo tusingekuwa na changamoto hizi za kuwa na ndoa za utotoni ambazo kila siku zinaendelea kuleta madhara katika jamii yetu. Tunawapata watoto wengi wa mitaani, lakini pia tunakuwa na jamii isiyokuwa inauelewa, kwa sababu Kila siku unavyoenda kukusanya maoni, watu wanaona kwamba katika jamii wanazofanya mambo ya ndoa za utotoni, ambapo kwa watoto wanapata mimba za utotoni, wanaona kwamba ni kitu cha kuendeleza, wanaona kwamba ni kitu kinachofaa. Wakati mtoto anapotoka na kuja kuhusishwa na dunia ya tofauti, anaona kwamba mbona watoto wengine wenye umri kama wangu, rika kama langu, hawafanyi vitu kama hivi, wana nafasi ya kwenda sehemu na kukua zaidi. Kwa hiyo kama tunataka kuwa na kina Mama Samia, kina Tulia Ackson wajao, tunatakiwa kubadilisha hizi sheria na serikali ikapate kuangalia kabisa kwa ukaribu kwamba tunataka kurekebisha, tunataka kuwa na Tanzania mfano mtoto, lakini pia tunataka kuwa na watoto wenye kuangalia kwa baadaye tutakuwa kuna vision gani, ili tusije kuwa tena na mkinzano huu kwa miaka ifuatayo. Na tunaenda kutengeneza sheria ambapo baadaye hatutakuja kuwa na majuto, labda kwa mfano hapa tulikosea, tulitaka tuwe hivi na hatuja kuiweka hivi. Kwa hiyo tunataka tuende tukaiangalie kwa upana zaidi, lakini pia tukachipe chini zaidi ili tuweze kupata baadaye Tanzania bora na imfaayo mtoto sio tu wa kiume lakini pia wa kike.
Asante.
Kwa majina naitwa Rose Njilo, ni mkurugenzi wa shirika la Mimwito Women Organization, natokea Arusha, wilaya ya Ngorongoro. Kama mdau au kama mshiriki wa mdahalo huu wa leo, nimeona mimi nimefurahi kuona mswada uliowasilishwa ya mapendekezo ya mabadiliko ya katiba ya ndoa. Kwa kweli kama mimi nimepata matumaini kuona mabadiliko haya, na nikiangalia au nikiwa na matarajio ya kwamba baadaye kama Mungu akitusaidia tukampata spika mwanamke na mswada huu utakapowasilishwa bungeni, tuna matumaini makubwa kwamba kama mwanamke ataenda kuzipush au kupigia au kuipa kipaumbele sheria hii ya mabadiliko ya sheria ya ndoa. Na tunasema hivyo kwa sababu watoto wetu wamekuwa wahanga wa ndoa za utotoni. Mimi nasemea kwa sababu natoka jamii za kifugaji na tumekuwa na ndoa ambazo haziridhishi, kwa sababu mtoto wa miaka 13 au 14 anaolewa katika jamii za kifugaji, kitendo ambacho ni tunasema ni ukatili, kwa sababu yule ni mtoto wala sio mwanamke ambaye anastahili kuolewa. Kwa hiyo tukifanikiwa kufanikiwa kumpata spika ambaye ni mwanamke, tunakuwa na matumaini makubwa ya kwamba sheria hii ikifanikiwa kufanyiwa marekebisho, tunaweza kupata sasa watoto ambayo wanajielewa, ambayo wakiingia kwenye ndoa wanajielewa au wanatambua ndoa ni nini. Kwa sababu sasa hivi tulio nao ni watoto, hata ukimuuliza ndoa, maana ya ndoa ni nini, hajui, kwa sababu bado ni mtoto. Kwa hiyo sisi hii sheria ya 71 ya ndoa kwa kweli ilikuwa inatuumiza kama wanawake, kwa sababu watoto wetu, mimi kama mama nina watoto, watoto wetu wamekuwa waathirika, kwa sababu mtoto mdogo anapoolewa, anapoingia kwenye ile familia, haingii na hatambuliwi kwamba ni mtoto, bali atahesabiwa kwamba ni mwanamke ambaye anaweza kubeba majukumu, wakati sio. Kwa hiyo mimi ninashukuru na tunaendelea kupiga kelele au kupaza sauti yetu, hata hizi ndoa zinazoitwa za kimila, kwa kweli tunaziomba kwa sababu iangaliwe tena kwa upya, kwa sababu ni ndoa ambazo zinatusababishia sisi wanawake kuwa na ndoa ambayo sio, kwa sababu unakuta hata tukisemea masuala ya wajane, unakuta mtoto mdogo katika jamii yetu, mtoto mdogo anaweza akafiwa na mume, kwa sababu mtoto mdogo anaolewa hata na baba ambaye ana miaka 60, 50. Unakuta yule mtoto anayeachwa kama mjane ni mtu ambaye hajielewi wala haelewi maana ya ndoa au namna ya kulea ile familia. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa Msichana Initiative kuleta huu mswada au kuipigia kelele na kupeleka mahakamani ifanyiwe marekebisho, kwa sababu ni sheria ambayo ilikuwa inatufanyia sisi wanawake sio vizuri.